Leo nimepata barua kutoka kwa mpenzi wa zamani. Oh, anasema amelimi penzi langu la zamani. Bushoke, nimepata barua kutoka kwa mpenzi yule yule aliyotesa moyo wangu. Hatari, ex huyo katuma barua.
Oya, yani ex alikuwa amemisi vitu before, alikuwa amevipata.
Alikuwa vitu before vitu vielezeke, katuma barua vipati, kaona mwana yule kachukua peni, karatasi, limu nyeupe, bei kishenzi zamani 200, 250, peni ya speedo katumia,
Sasa hivi havipati. Hapa niandike barua. Kipindiko simu utwala upati. Limu 200, 250. Upati 200 limu ya Speedo.
kilio kina kaandika barua.
Inakuwa blue fulani vya mistari na mistari.
Kizibo lazima kile.
Ukitoa speedo, ndio maana hii inaitwa speedo.
Akaandika barua, ni mpenzi ambaye tulipendana sana.
Sasa hapo Bushoke sasa ndo anauelezea umma, anafungua kwamba tulifanyaje?
Anafungua kodi. Ni mpenzi ambaye tulipendana sana, ila ikaja kutengana alipokwenda Kenya kusoma.
Ni ila baadaye
Tamani niona naye, ila uwezo mimi sina.
nilitamani kwenda naye ila uwezo mimi
Bushoke huyo
akasemaje? Eti akaniahidi akirudi nitafunga naye ndoa.
Didi akirudi nitafunga naye ndoa. Nilizani kweli mama, wananidanganya.
Nilizani ni kweli mama, kumbe alikuwa ananidanganya. Nilizani ni kweli mama, kumbe alikuwa ananidanganya.
Ni kweli mama, kumbe alikuwa ananidanganya mimi yo.
Mimi
Nimepata barua kutoka hatari.
nimepata barua Bushoke huyo. Demu mwenyewe mwanangu anasikitika, yani ujumbe alipopata demu anasikitika. Video anaiangalia kwenye TV.
Aliniacha kwambia baadaye mimi nikapata bibi naye akapata bwana. Kusema kweli bado nampenda, kusema kweli ni mpenzi wa Mungu. Anafunguka.
Ila nachofikiria mimi mpenzi wangu wa sasa nitafanya nini mimi oh.
Fikiria mimi jinsi wangu wa sasa ninafanya nini mimi yo? Ushoke.
Akuti sasa nimepata
Akuti nimepata barua kutoka kwa mpenzi wa zamani, amelimisi penzi langu la zamani.
anasema ye penzi langu la zamani. Okay, nimepata barua kutoka kwa mpenzi
Bushoke, nimepata barua kutoka kwa mpenzi yule yule alotesa moyo wangu.
alotesa moyo wangu.